Mfalme Philippe wa Ubelgiji alitua katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Jumanne katika ziara ya kihistoria katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati ambayo babu yake aliwahi kutawala kikatili kwa miongo kadhaa wakati wa enzi za ukoloni. Mfalme huyo anafanya ziara ya siku 6 inayodaiwa kuwa nafasi ya maridhiano baada ya ukatili uliofanywa chini ya utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Ziara hiyo inajiri miaka miwili baada ya Philippe kumwandikia Rais wa Kongo Felix Tshisekedi kueleza majuto yake makubwa kwa mateso ya miaka ya nyuma. Tshisekedi na mkewe walisalimiana na Mfalme Philippe na Malkia Mathilde katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji mkuu wa Kinshasa. Ziara hii inatarajiwa kujenga ushirikiano bora kati ya Ubelgiji na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Une victoire diplomatique, ce sont des relations diplomatiques qui se sont encore réouvertes.
Mahusiano ya kidiplomasia yamefunguliwa tena. Ni miaka kadhaa tangu mahusiano haya yavunjike kwa sababu ya sera mbovu za watangulizi wetu, lakini sasa sera hiyo imefanywa upya na mkuu wa nchi wa sasa Felix Tshisekedi.
Vous savez, ça fait plusieurs années que ces relations ont été rompues à cause de la mauvaise politique de nos prédécesseurs. Mais maintenant que la politique a été renouvelée par l'actuel chef de l'État, Félix Tshisekedi, nous, membres du parti politique présidentiel, nous en sommes contents et nous savons que la venue aussi du roi Philippe pourra apporter quelque chose sur le plan diplomatique.
Wanachama wa chama cha siasa cha rais wana furaha na tunajua kwamba kuwasili kwa Mfalme Philippe kutaweza kuleta kitu katika ngazi ya kidiplomasia.
Ukoloni wa Ubelgiji nchini Kongo ulikuwa kati ya ukoloni katili zaidi uliowekwa na mataifa ya Ulaya ambayo yalitawala sehemu kubwa ya Afrika mwishoni mwa karne ya 19 na 20. Mfalme Leopold wa Pili, babu mkubwa wa Mfalme Philippe, alisimamia utekaji wa eneo ambalo sasa ni DRC, likitawala eneo hilo kama mali yake binafsi kati ya miaka ya 1885 na 1908 na kama koloni la Ubelgiji. Wanahistoria wanasema kwamba mamilioni ya watu waliuawa kwa kukatwa viungo au kufa kutokana na magonjwa chini ya utawala wake. Ardhi hiyo pia iliporwa kwa utajiri wake wa madini, mbao na pembe za ndovu. Ziara hiyo ni ya kwanza kwa Mfalme Philippe nchini DRC tangu kutwaa kiti cha ufalme mwaka 2013. Babu yake Mfalme Albert wa Pili alitembelea nchi hiyo mwaka 2010. Ubelgiji inajiandaa kurejesha jino la Patrice Lumumba, shujaa wa mapambano dhidi ya ukoloni, waziri mkuu wa kwanza wa Kongo huru aliongoza kwa muda mfupi. Lumumba aliuawa na waasi wa Kongo waliojitenga na mamluki wa Ubelgiji mwaka 1961 na mwili wake ukayeyushwa kwa tindikali, lakini jino hilo lilihifadhiwa kama nyara na mmoja wa wauaji wake, afisa wa polisi wa Ubelgiji.
Aye nanu d'abord mpo ahonore relique linu ya héros national Lumumba ezalaki mpe na nzela na bango kuna.
Ubelgiji inajiandaa kurudisha jino Kinshasa, mabaki ya mwisho ya Patrice Lumumba, shujaa wa mapambano dhidi ya ukoloni na waziri mkuu wa kwanza wa muda mfupi wa Kongo huru.
Azoya mpe mpo officiellement ayeba na kotika yango awa na mboka na biso.
Kulingana na ufalme wa Ubelgiji, mfalme pia anatazamiwa kujadili swala la kurejesha kazi za sanaa zilizoporwa wakati wa ukoloni. Philippe anatazamiwa kujumuika na Tshisekedi katika bunge la Kongo mjini Kinshasa siku ya Jumatano na kisha Ijumaa kutoa hotuba kwa wanafunzi wa vyuo vikuu katika mji wa kusini wa Lubumbashi. Maureen Medza, Mwanzo TV.